Hello Tanzania, naitwa Dr. Musa na leo nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia corona au almaarufu kama COVID-19. Corona ni nini? Watu wengi wanajiuliza ni ugonjwa mpya au ni kitu gani, lakini usiwe na shaka. Leo tutajua corona ni nini, tutajua inaambukizwa vipi, tutajua inatibika vipi, dalili zake ni zipi, lakini na namna ya kujikinga, kwa sababu la muhimu sana kwenye magonjwa haya ya virusi ni namna ya kuyaepuka, namna ya kujikinga. Sasa labda nianze moja kwa moja, corona ni nini? Corona huyu ni kirusi kama walivyo virusi wengine na kama walivyo na tabia zile zile za virusi, kwamba ni kirusi ambaye yupo kwenye kundi maalum linaloitwa corona. Na kwa nini ameitwa corona? Corona ni jina la Kilatini linalomaanisha kofia zile za kifalme zile ambazo anavaa mfalme. Sasa na yeye ukimweka kwenye halubini au anaitwa microscope, anaonekana vile kama kofia ya kuvaa mfalme, ndio maana akaitwa corona. Lakini kwa nini anaitwa corona 2019? Ni kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza amegundulika kwa binadamu 2019 mwishoni pale nchini China. Lakini huyu corona ambaye ndiyo mpya kabisa kwenye magonjwa yetu ni anafanya nini? Yuko wapi na anafanya nini hasa? Corona mara nyingi sana yupo kwa wanyama, na wanyama maarufu sana ambao corona wanamhifadhi kwa wingi ni popo au ngamia na wanyama wengine wengine, lakini hasa hasa popo na ngamia. Sasa jamii zile ambazo zina popo wengi na ngamia wengi wanaweza kuhifadhi hawa wadudu wa corona. Na corona anatokaje kwa wadudu hao kuja kwa binadamu? Kuna vitu vinatokea, ni mgusano wa moja kwa moja kati ya mdudu au mnyama na binadamu huyo katika shughuli za kawaida za kibinadamu. Tukumbukwe kwamba hawa wanyama wanakutana moja kwa moja na binadamu mara nyingi, sio mara moja. Na mtu akipata corona atajuaje? Au akiambukizwa leo corona, ni mpaka lini anaweza kusema huyu sasa ana corona? Wastani ni siku 14 au 14 ambayo tunasema ni wiki mbili. Yaani kati ya siku mbili mpaka siku ya 14 dalili zitakuwa zimeshaanza kuonekana. Kwa hiyo unaweza kukutana naye leo, lakini dalili zake ukaanza kuzipata baada ya siku 2, 3, 4, 5 mpaka 14 pale. Na ni nini kitakushtua? Au tunasema dalili gani utaziona na ukasema hii hapa ni corona? Dalili ya kwanza ni homa kali. Corona ni magonjwa ambayo yanaleta homa. Kwa hiyo utapata homa kali sana ya mwilini kwako ambayo inaweza kukuletea mpaka jasho la kutiririka. Lakini mbali na homa, kitu kingine ambacho utakipata kwenye corona ni mafua makali, ama ya kutiririka au yasiyo ya kutiririka. Lakini utapata kukohoa, makohozi mabichi, yale yanayoitwa productive cough, makohozi mabichi, utakuwa unakohoa hayo makohozi yanayotema makohozi. Na tukumbuke kwamba huu ugonjwa upo kwenye kundi la magonjwa ya njia ya hewa. Kwa hiyo moja kwa moja asilimia kubwa vitu vinavyoathiriwa ni mapafu na njia ya hewa. Kwa hiyo utakohoa, ambayo tunasema makohozi mabichi, lakini utabanwa njia ya hewa, utakuwa unashindwa kupumua vizuri, unashindwa kuingiza hewa vizuri au kutoa ile hewa chafu vizuri, utakuwa unabanwa. Mbali na hayo, unaweza kupata matatizo mengine kama ya tumbo, unaweza kutapika, unaweza kuharisha, unaweza kushindwa kula au kukosa hamu ya kula, unaweza kupungua uzito, lakini makubwa sana ni yale ya njia ya hewa. Na ndio maana tunasema njia nyepesi sana ya kupata ni kuruhusu hewa ya mtu mwenye virusi vya korona ikufikie kama ilivyo. Kwa mfano, mtu anayekohoa, mtu anayepiga chafya, mtu ambaye ana virusi vya korona lakini anaongea na wewe kwa ukaribu wa chini ya mita 1, mtu ambaye mnasalimiana, unabusiana, unafanya naye mambo ambayo ni ya mdomo kwa mdomo, moja kwa moja, hapo unaweza kupata virusi vya korona. Na sasa tuangalie baada ya dalili, tuone je, matibabu yakoje?
Sayansi bado inaendelea. Sayansi hailali, sayansi haitulii, wanasayansi pia hawalali, wanaendelea kutafuta. Mpaka sasa hivi hakuna dawa ya moja kwa moja kwamba hii ni dawa ya moja kwa moja ya kutibu corona, lakini kuna dawa mbalimbali za virusi vingine mbalimbali zinaendelea kufanyiwa majaribio mbalimbali. Kuna watu wanasema labda pengine paka chloroquine sijui za malaria haijathibitishwa bado kwamba mtu unaweza ukatumia hiyo na ukapona. Kuna wengine wanasema majani fulani sijui. Hizo njia zote zinazosikika bado hazijathibitishwa na wizara na Umoja wa Mataifa kitengo cha afya ambao tunasema ni WHO. Kwa hiyo sasa hivi ni mtu ukijihisi una dalili hizo, kimbia hospitali. Pale hospitali na wenyewe wakihisi hivyo, kuna vipimo. Hospitali mbalimbali sasa hivi wamewezeshwa, wanapata vipimo vya corona. Kwa hiyo utapimwa, ukigundulika basi utatengwa. Ni nani yupo kwenye hatari sana ya kupata corona? Moja, ni yule mtu ambaye anagusana moja kwa moja na wanyama niliowasema. Lakini mbili, ni yule mtu ambaye anagusana moja kwa moja na mtu ambaye ametoka kwenye sehemu yenye virusi vya corona. Kwa mfano, kuna watu wanasafiri, wengine wametoka labda China sasa hivi, sehemu ambayo ile ina wadudu wa corona. Atakuja huku na maeneo mengine mbalimbali ya dunia ambayo yana wadudu hao, anapata na anaweza kuwaambukiza wengine kirahisi kabisa. Lakini huu ugonjwa hauchagui jinsia. Unaweza kuwa mwanaume, unaweza kuwa mwanamke, jinsi yoyote ile unapata corona. Watu wengine walio kwenye hatari ya kupata corona ni wale watu wote ambao wana matatizo ya kinga kushuka. Wale ambao wana magonjwa ya kudumu, magonjwa kama virusi vya ukimwi, kisukari, wale ambao wapo kwenye magonjwa yote ambayo kansa, saratani hizi, lakini wajawazito, wale ambao kinga zao zimepungua, kinga zinashuka, ni rahisi sana kupata magonjwa haya, ni rahisi sana kupata hii ugonjwa wa corona. Lakini sasa wewe ambaye hujapata, wewe ambaye bado hujapata corona, una nini cha kufanya? Unavyo vitu vya kufanya. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kuchukua tahadhari kwenye kila mkusanyiko. Epuka kugusana. Epuka kusalimiana kwa mikono. Epuka kufanya mabusu. Epuka kukumbatia. Epuka vile vitu ambavyo vinakusogeza jirani na mtu. Nimeona kuna watu bado wanasalimiana wengine kwa miguu. Ni njia ipo lakini si salama sana. Bado unakuwa jirani na mtu. Kama uko jirani kiwango cha mita 1, bado ni jirani sana sana na mtu. Njia ya pili ya kujikinga na corona ni kutumia njia ya kunawa maji. Nawa maji yanayotiririka kwa sabuni wakati wote unaoshikana na kitu chochote. Nawa maji. Penda kunawa. Umetoka chooni nenda kanawe. Umetoka sijui kusalimiana na mtu nenda kanawe. Umegusana huku na kule, nawa na maji yanayotiririka na sabuni. Kitu cha tatu, kuna maski zile za kuvaa. Unaweza kuzivaa kwa wakati ambao unahisi upo kwenye eneo ambalo unahitaji kujikinga. Ni jambo zuri. Kitu cha nne ambacho tunasema ni muhimu sana, kuna zile dawa za kunawia mikononi ambazo unaweza kuwa nazo muda wote, zinaitwa sanitizer. Zile sanitizer ni nzuri, unaweza ukawa nayo na ukawa unazitumia. Ukishanawa na sabuni na mikono, unachukua ile sanitizer yako, unajiweka kwenye mikono yako, unanawa. Ile itakusaidia. Na njia ya mwisho tunasema muda wote mkinge mwenzako. Wewe umetoka safari, wewe unajua umetoka kwenye mikusanyiko, wewe unajua umetoka sehemu ambayo pengine unaweza kuwa umeambukizwa, basi epuka kukutana na watu ambao unaweza kuambukiza pia. Corona ipo, lakini corona inaweza kukingwa. Tunajua kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Asanteni sana, naitwa Dr. Musa.